Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kubwa ambayo tumeipata siku ya leo
It is a great grace that we have received today
ili tuweze kuchangia kwa neno la Mungu,
so that we can share the word of God.
na tunachangia kama vile jinsi tumezoea.
And we're sharing as we
Kabla ya hiyo, acha tuombe. Mwalimu wa watoto yuko?
can I ask if the
Okay, haya basi, wakisubiri mwalimu, acha tuwaombe watoto.
let us pray for
Baba, asante kwa ajili ya watoto ambao umetupatia kama vile zawadi. Wanaenda kujifunza kwa neno lako Mfalme, watangulie na kuwabariki. Baraka zako ziwe pamoja nao, ulinzi wa kiroho na wa kimwili uwazunguke Mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Nashukuru mara tena kwa kanisa lote nzima
I'd like to thank the whole church
kwa ajili ya siku ya leo.
because of today.
Si zamani tulicelebrate mwaka mzima tangia huduma hii imeanza hapa,
It wasn't long ago when we celebrated the beginning of this service here.
na hii huduma isingekuwepo mpaka siku ya leo kama wewe usingekuwepo.
This service would not continue, would not have been here if you weren't here.
Kwa hiyo wewe kuwa hapa ni neema ya Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
So for you to be here is the grace of God. And we thank God for that.
Amen.
Amen.
Kwa mwaka huu kuna vitu vingi ambavyo vimepitika.
And this year, there's a lot of things that have come and gone.
Siku zilizopita kulikuwa service ya vijana, praise and worship team,
Not long ago, we had a youth service, which was like a praise and worship.
na kweli tumebarikiwa sana.
And truly, we are blessed.
Service yenyewe ilikuwa labda mwaka huu ilikuwa service ya wamama, wamama nao walikuwa na service.
The only service that did not take place maybe is the Mother's Ministry.
Lakini tumecelebrate nao siku ya Mother's Day.
But we also celebrated with them on Mother's Day.
Na last Sunday ilikuwa safari ya watoto wetu
And last Sunday was also the youth, the children's turn,
ambao nao wametubariki vya kutosha.
who also blessed us.
Kama nasahau jina ya binti yangu hapa,
I always forget my daughter's name, yes.
Sami, yes. Samuel, Sami, Samuel. Kweli Mungu akubariki
Truly, my Sally, God bless you.
kwa kazi yenyewe mmefanya Sunday iliyopita.
The good work you did last Sunday.
My daughter Eunice,
My daughter Eunice,
wote wote, my daughter, wote wote,
all of you, God bless you.
mmefanya kazi nzuri kabisa.
You've done a wonderful job.
Amen.
Amen.
Na kila neno lililotolewa hapa tunaendelea kulishikilia kabisa.
For every word that came through here, we continue to hold on to it, truly.
Kamata Biblia moja hapo.
Guy, if you can grab one of the Bibles here.
Samuela,
Samuela, if you can also grab one of the two Bibles here.
do you have one Bible here? Mwingine nani?
Who else?
Miela yuko, hayuko?
I don't know if Miela is here. Miela is not here.
Vanessa yuko wapi? Hayuko?
Vanessa is not here.
Okay. Basi Divine.
Okay, then Divina, if you want to grab one of the Bibles, the last Bible, please.
Fungula katika kitabu cha Ufunuo
Guy, if you want to open to the book of Revelation,
sura yake ya 3
chapter 3.
na mstari wake kuanzia wa 7.
Revelation chapter 3, starting from verse 7.
Tusome 7 to 10
We can start from 7 to 10.
na Samuel,
And Samuela,
you read from 10 to 11 to 13.
you can start from Revelation chapter 3, verse 10 to 13.
Na Hii
Thanks, Divine.
wewe ufungue Colossians,
And then you can open in the book of Colossians,
Wakolosai sura yake ya 3
chapter 3,
mstari wake wa 23 hadi 25.
from chapter 3, 32 to 35.
23 to 20.
Or 23 to 25.
Yes. Are you there, Guy?
Guy, are you there?
Okay. Nisaidie microphone.
And the angels of the church of Philadelphia write these things.
Yes.
He who is holy, who is true, who is the key of David, he who opens and no one shuts, and shuts, and no one opens. I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For you have blasphemed, have kept my word, and have not denied my name. Indeed, I will make those of the synagogue. I don't know what I don't know how to say that, but of Satan, synagogue of Satan, which say they are Jews and are not, but are. Indeed, I will make them come and worship before your feet, and to know that I have loved you. Before you have kept my command to persevere. I also will keep you from the hours of trial which shall come upon the whole world, to test those who dwell on the earth.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Ya, naona Gilene saidia Samira.
He's going to help us.
10 to 13.
Revelation chapter 3, verse 10 to 13. It says, "Because you have kept my command to persevere, I also will keep you from the hour of trial, which shall come upon the whole world, to test those who dwell on the earth. Behold, I am coming quickly. Hold fast what you have, that no one may take your crown. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God. And I will write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Amen."
Amen.
Colossians chapter 3, verse 22 to 25 says, "Bondservants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service, as men pleasers, but in sincerity of heart, fearing God. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Amen."
Amen. Kwa mwaka huu kama tunaweza kukumbuka, tulikuwa na neno ambalo lilikuwa neno la mwaka.
This year, if you remember, we had a word for the year as a church.
Ngapi wanakumbuka neno letu la mwaka huu?
I don't know how many remember our word for the year. I don't know how many.
Ni mtu mmoja tu, wawili, watatu.
Only one, two, two people?
Okay, tukumbushe Evangelist George
Evangelist George is going to remind us
neno letu la mwaka huu.
a word for the year.
I don't know in Kiswahili how to say it, but we said use kujifundisha kile ulicho nacho. I don't know if it's in French. Shika kile ulicho nacho. Yeah.
Shika kilicho nacho.
Neno letu la mwaka ilikuwa shika sana ulicho nacho.
Our word for the year was hold on to fast, or hold fast to what you have.
Yes. Na kama vile mhubiri alivyotuhubiri siku ile
Just like our preacher said a few days ago, that Power in declaration.
ya kwamba kuna nguvu katika declaration. Unapodeclare kitu
When you declare something
na unakiamini kinakusaidia.
and you believe it, it helps you.
Haleluya.
Amen.
Na haya yote si inasaidia mtu mwingine.
All these things, it's not like it's going to help someone else.
Kwenye ibada la vijana walituhimiza hata kama unapoamka asubuhi, kamata hata verse moja uweze kuisema.
In the youth service, they told us, when you wake up in the morning, take at least one verse and speak it. Declare it.
Siku ile tumesema neno moja, Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
The other day we said, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Kama unaanza siku yako na uko naenda na hii verse ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu, una nguvu.
If you begin your day and you're going with this verse, the Lord is my shepherd, I shall not want. You have power.
Haleluya.
Amen.
Unaenda na ujasiri
You go with boldness
kokote unakokwenda.
wherever you go.
Kwa Wakristo wote wapendwa, hacha tuambiane neno hili.
All our Christians, let us speak on God.
Kama wewe ni Mkristo na unamwamini Mungu,
If you are Christian and you believe and trust in God,
neno unalolisema asubuhi
words that you speak in the morning, hold on to it and walk with that word.
ishikilie, tembea na hilo neno. Mtumishi mmoja wa Mungu alinihimiza sana siku moja
Servant of God encouraged me one day.
ya kwamba alikuwa anaenda ku interview.
And one day he was going into an interview.
Aseme wakati yenyewe alikuwa anaenda ku interview yake na madocuments zake, alikuwa anasema mroho yangu, mimi niko mtoto wa Mungu.
And the time he was going into the interview with all his documents, he said in his heart, he said, I'm a child of God.
Hata watu wenyewe wanaenda kunifanyisha interview hawa hawamjui Mungu.
These people who are actually going to conduct the interview, they don't know God.
Kwa hiyo mimi kwa neema ya Mungu, hii ninayoenda nayo hii ni nguvu za Mungu wangu.
But me, by the grace of God, this word, whatever I'm going in with, is the power of my God.
Haleluya.
Amen.
Na alienda ku interview na kweli hiyo interview ikakuwa kama vile na nguvu katika declaration.
And he went into interview and everything went done well. There's power in declaration.
Katika yale unayoyakiri.
In whatever you confess, especially in the morning when you wake up.
Zaidi asubuhi unapoamka. Na sisi tulipoanza mwaka huu tulisema neno letu la mwaka itakuwa kwamba shika sana ulicho nacho.
And when we started this year, when we began this year, we said our yearly word is hold fast onto what you have.
Tumefika mwisho wa mwaka,
We're going into the end of the year.
tunaweza kuevaluate
You can look back and evaluate.
namna gani ulishika sana kwa kile ulicho nacho.
How hard did you hold on to what you have?
Nafikiri tulizungumza sana kwa ajili ya neno hili ya kwamba kuna ma steps zenye tunastahili kufuata.
We spoke quite a lot about this word, that there are certain steps that we have to follow.
Moja kati ya step ni utambue kile ulicho nacho,
One of which is to understand what you have.
kwa sababu hautashika sana kwa kitu chenye haujui chenye uko nacho.
Because you can't hold on to, you can't hold fast to something that you don't know if you have or not.
Hatua ya kwanza, ujue kile ulicho nacho.
The first step is to understand what you have.
Kama tunaweza kuulizana sote hapa,
If we can ask amongst ourselves here, if you can ask yourself in your heart, what do you have?
wewe jiulize ndani ya roho yako, ni kitu gani ulicho nacho? Haleluya!
Amen.
Kama una wokovu
If you have salvation,
na unaitambua hivyo na unaamini hivyo,
and you understand that and you believe that,
shikilia sana kwa wokovu wako.
and you have to hold fast onto your salvation.
Kuna vingi ambavyo Mungu ametupatia, lakini kilicho muhimu ni kwamba iturudie katika sisi,
There's so many things that God has given us, but the most important that this thing should return unto us.
ije ndani yetu, ya kwamba the Lord is my shepherd, Bwana ni mchungaji wangu.
Let it come in us that the Lord is my shepherd.
Unapozunguka, hata kama hili linatokea, nina mchungaji ambaye ananilinda.
Wherever you go, even this might happen, even though this might happen, I have a shepherd who looks after me.
Haleluya! Jana kwenye maombi tulisoma neno mzuri sana katika kitabu cha Kutoka,
Yesterday in our prayers, we read in the book of Exodus,
wakati ambapo Mungu aliwaambia wana wa Israeli
the time where God spoke to the Israelites that during daylight, I will walk with you under the pillar of the cloud.
ya kwamba mchana nitatembea na ninyi katika nguzo ya wingu. Haleluya!
Amen.
Na usiku
And during the night, I will be together with you in a cloud of fire.
nitakuwa pamoja na ninyi katika wingu ya moto. Nilianza kufikiria mwenyewe wakati ninapolala mimi, kwa mara nyingine nazimisha kama matala zote tunazimisha,
And I started contemplating. When I go to sleep, sometimes when you go to sleep, you turn off all the lights.
tunabakia mgiza.
And we go to sleep at night in darkness.
Lakini Mungu yeye anasema ya kwamba wakati wa usiku pila ya moto itakuwa juu yetu.
God himself, he said, during the night, the pillar of fire will be upon you.
Na ndio maana hata nikwambie hili, ndio imani yangu jinsi ilivyo.
That's why I'm saying this. This is my belief.
Unapolala, hata kama unazimisha maampule, unazimisha, unakuwa mgiza ya macho hii, lakini ulimwengu wa giza,
When you go to sleep, even though you turn on or turn off all the lights and all, but you sleep in darkness. But the world of
Iko kwenye mwangaza.
He sees it, he said, plant yourself in the light of God.
Kwa hiyo haiwezi kuendelea hata kuendelea.
Cannot proceed.
Mungu anakea kwa ajili yetu.
Because God cares about us.
Haleluya.
Amen.
Mwaka tumeumaliza.
This year, we finished this year.
Juzi jana nilikuwa natembeza basi, mabasi ya kabambi.
Yesterday I was driving a bus.
Naingia msehemu zile za Jundala.
And I was going around Jindala.
Mtu mmoja aiko natoka hivi aingie mwa ile barabara yenye niko hapa.
One person was coming around and was turning into the road that I was driving.
Kwa bahati mbaya, unajua wakati mwingine ukifika ku intersection ambayo yenye hautaendelea mbele, unapaswa kwenda au left au right.
Sometimes when you come onto intersection, there's no, you can't continue, you have to take left or right.
Unafika wakati ambapo una focus upande mmoja.
And in that time, you only have to focus where you're going.
Na yeye ndio kisi alifanya, alikuwa anakaa hivi, iko naenda mbele yangu, lakini ana focus kwa hizi gari zenye ziko natoka upande huu.
And he was standing right in front of me, but he was focusing on the cars that was going left.
Na kweli kulikuwa gari yenye ilikuwa inatoka upande ule,
But there was a car that was actually coming from left to right.
naye akaona ile gari kupita hivi, akachomoka moja kwa moja aingie sasa mwa ile, aende mbele yangu.
And he sees that the car's there, and he went straight. And he wanted to go in front of me.
Ni wakati aishaingia na iko na speed ya kabambi, ndio akakuya kuona kuko basi yenye iko karibu, nikapiga honi kwa haraka haraka.
And at the time that he has crossed into where he was going, and when he saw that there was a bus in front of him, and then I hit the brake so close.
Tulipishana labda kama 20 kama 30 centimeters.
He came very close. I think it was only maybe a few centimeters.
Akaenda.
And he went ahead.
Mimi nikakamata brake.
And I hit the brake so hard.
Basi ya kabambi kukamata brake ya kawaida.
To hitting the brakes on a bus like that.
Mara nyingine inakuwa ni shida.
Sometimes it's not a easy thing.
Lakini kwa neema ya Mungu haikutokea hiyo accident.
But by the grace of God, no accident that occurred.
Haleluya.
Amen.
Mwangaza wa Mungu uko juu yetu, unatupa kwetu kama vile pila.
The light of God is upon us. And it's upon us like a pillar.
Na Mungu huyu ambaye anatutendea haya akaambia, akafunua kwa mtumishi wake Yohana
And this same God that continues to do all these things, he revealed to his servant John, saying that,
ya kwamba andikia kwa kanisa la Philadelphia,
and writes to the church of Philadelphia,
anayajua matendo yako,
that he knows your deeds. He knows your works.
ile tulilolisoma.
The verse that we read.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, Mungu mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana awezaye kufungua.
Amen. Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, uko katika mikono ya Mungu.
You are a child of God. You are in the hands of God.
Kama unashikilia kwa kile unalolijua,
When you hold fast to what you know,
wakati shida zinapokuja, Biblia inasema ya kwamba yeye anapofunga amekufungia sehemu ya kwamba ikala mu chumba hapa, mtoto yangu.
whenever you go through troubles, the Bible says that he who shuts, when the Lord has shut behind the door behind you, he says, sit in this room, my child.
Wengi tumetoka sehemu za vita, kulikuwa kunakuwa vita vikitoka hivi, mnakimbilia manyumba, mara nyingine mnafunga milango, lakini kama wanafika ile wakati, hata hiyo milango mara nyingine walikuwa wanaivunja.
Some of us have come through war. Whenever a war arises, you run into the house and locks all the doors. But sometimes when the soldiers or, they approach the door, sometimes even those doors, they break.
Lakini kwa Mungu nasema yeye akisha kuingiza ndani tu hivi na anafunga mlango, hata nani aweze kuja, hataweza kufungua huo mlango.
But for God, if once God has put you inside and he locks the door behind you, it doesn't matter who comes to that door, they will not be able to open it.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana hata kwa safina ya Nuhu watu walikuja sema, Nuhu, si mimi niko mtoto wa mjomba yako mie.
That's why even in the even the time of Noah, his relatives came and said, no, I'm your nephew.
Mwingine haukumbuka si mimi mtoto wa shangazi yako, si mimi jina yangu ni fulani.
He started saying, don't you remember I'm your sister's son. My name is this and that.
Nuhu, mimi ni mtoto wa mdogo yako,
No, I'm your little sister's daughter.
nifungulie niweze kuingia, nipone kwa hii gharika.
Please open the door for me so that I can be saved.
Nuhu akasema ya kwamba si mimi niliye.
But Noah said, I'm not the one who locked the door.
Haleluya!
Amen.
Yule ambaye anapofunga na hakuna awezaye kufungua, ndiye aliyefunga Nuhu, safina ya Nuhu.
He who shuts the door, whenever he shuts the door, is the one who shut the boat in the time of Noah.
Ndio huyu unayemwabudu, ndio huyu unayemwamini.
It's the one that you worship, and is the one that you trust.
Na anapofungua
And when he opens, One who can shut it.
Ndio maana wakati hata Balaamu
That's also whenever the time of Balaam, when he was going to curse Israel,
alipoenda kulaani Israeli baada ya kuitwa na Balaka
when he was called by Balaam, the king of Moab, he said, "Come, hurry up, come in haste so you can curse this nation of Israel."
mfalme wa Moabu, ya kwamba uje haraka uje kulaani hii Israeli. Balaamu
But Balaam,
maneno inageuka mkinywa,
the words were turning in his mouth.
aseme ajaribu kulaani hivi,
Whenever he wanted to curse,
maneno yanageuka mkinywa.
things were turning in his mouth. Words were turning in his mouth.
Napendaka mwimbaji mmoja wa Kongo ambaye anasema ni maloba ebongwani na munoko, maneno ikageuka mkinywa.
He says that his words were turning in his mouth.
Mtoto wa Mungu anapofunga yeye, hakuna awezaye kufungua.
Child of God. When the Lord shuts, there's no one who can open. No one can open the door.
Maloba ebongwani na monoko ya Balaamu.
But the words were turning in Balaam's mouth. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Badala yeye kulaani,
Instead of him cursing, he started blessing.
akaanza kubariki. Neno moja la Balaamu ambalo huwa linanifurahisha, aseme hata na mimi Balaamu ninatamani niweze kufa kama hawa watu hapa.
One of the words that he said about, he said, even me, Balaam, I also want to die like these people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiye Mungu tunayemwabudu.
This is a God that we worship.
Akawaambia, akaandika kwa taifa kwa kanisa la Philadelphia
He said, write to the church of Philadelphia that whenever I open, there's no one who can shut.
ya kwamba ninapofungua hakuna awezaye kufunga, na ninapofunga hakuna awezaye kufungua.
And when I shut, no one can open.
Hata maisha yako, maisha yangu, tushikilie kwa hilo neno ya kwamba ikiwa Mungu amefungua, hakuna mwanadamu anaweza kufunga.
Even your life and my life, hold on fast onto this word, that whenever God opens, no one else can open and shut.
Hata katika kazi yako, hata katika yote unayoyaishi, hata katika familia yako, ikiwa Mungu amefungua baraka, amini ya kwamba hakuna atakayeweza kufunga.
Even in your job, everything that you do in your life, in your family, whenever God has opened the blessings, believe that and know that no one can shut it.
Haleluya!
Amen.
Ni neema tuliyo nayo kumjua huyu Mungu ambaye anakea kwa ajili ya taifa lake, ambaye amesema kwa wana wa Israeli akasema ya kwamba mimi nitatia usiku natia nguzo ya moto.
This is a grace that we have to know this God who cares about his nation. And he said to the children of Israel that at night I'm going to put a pillar of fire.
Acha niweze kukiri hili
Let me confess this, beloved.
mara nyingine hata na sisi maisha yetu
Sometimes even us, our lives, whenever we sleep,
tunapolala, wewe unajilalia yako, mara nyingine uko napiga na unangoroma kabisa,
we sleep without any care. Sometimes you're even snoring and without care.
kuna mmoja ambaye anakea kwa ajili yako.
There's one person who cares about your life.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kadiri tunavyosikia mambo ya watu wa ulimwengu wa giza huko,
According to what we hear about the people of this world, the people of darkness,
mara nyingine hatuyajui kwa sababu hatukuwake hapo,
sometimes we don't understand it because we're not there.
lakini inawezekana wanapitaka vitu vingi huko, wengine walalake.
Maybe sometimes they go through a lot of things.
Sisi wako na lala yako hauna habari, lakini yeye kumbe huko anazunguka apande ashuke afanye, anamuomba na mandamu, anamuomba na nini, wamuombe na vitu vingi.
Sometimes maybe they don't sleep. Some of us may sleep without any cares, but they're going around, they're up and down, and they see, they pray to whichever God.
Mungu tunayemwabudu anatupatia usingizi.
But the God that we worship,
Haleluya, haleluya.
sleep. Amen.
Nilifurahi sana katika kitabu cha Zaburi
I love the Lord in the book of
sura yake ya 34, nafikiri na mstari wake wa 7.
Psalm
Kidogo tusome hapo. Tusome, nafikiri ni Psalm 34
34,
mstari wake wa 7.
34, chapter 7.
Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo.
The Bible says,
Version
the angel of the Lord encamps all around those who fear him.
zingine version inasema kwamba malaika wa Bwana wanapiga kambi akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Says the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them.
Haleluya!
Amen.
Wanaomcha Bwana, wanaoshikilia kwa wokovu,
Those who hold fast onto the salvation.
wanaoshikilia kwa lile walicho nacho,
Those who hold on fast onto what they have.
malaika wa Bwana.
The angel of the Lord.
Imagine
Imagine
Neno la Gabriel siku yenyewe amezungumza na nani? Na baba yake ya Yohana Mbatizaji, Zakaria.
The words of Gabriel when he spoke to Zechariah.
Siku ambayo Zakaria amezungumza na Zakaria.
The day that he spoke to Zechariah.
Tunakumbuka hilo neno?
Do you remember that word?
Wakati yenye malaika alikuja kumtembelea Zakaria.
The time when Gabriel visited Zechariah.
Zakaria anaingia katika kufanya kazi ya Mungu, kufanya huduma yake kama vile jinsi alikuwa kuhani.
Zechariah was entering into the house of God to serve into the house of God in the book of Luke
Katika kitabu cha Luka sura yake ya pili, sura yake ya kwanza nafikiri utakutana hizo habari hapa,
chapter 1, I think.
ya kwamba Zakaria aliingia katika kwenda kufanya tambiko kama vile jinsi wamezoea kufanya sacrifice.
Zechariah was entering into the house of God to sacrifice.
Na alipoingia mule iko nafanya huduma yake kama vile amezoea, aje kushtuka hivi, malaika anasimama pembeni yake,
And as he was entering into the house of God, and he was serving as he usually does, he turned around and said, there was an angel standing beside him.
akamwambia hivi, Zakaria, maombi yenu yamesikilika.
And he said to him, Zechariah, that your prayers has been heard.
Kwa hiyo mke wako, mke wa Zakaria ni nani?
So then your wife, who's Zechariah's wife?
Elizabeth. Nilikuwa napenda wa kwanza. Asante sana, Mungu awabariki, akubariki.
I wanted that. God bless you.
Na mtoto wa Elizabeth ni nani?
And who was Elizabeth's son?
Eh? Samuel. Umesema nani? Mtoto wewe upate mnyamala kwanza. Ende kwanza Samuel.
You decide.
Mtoto wa Elizabeth ni nani? Eh? John. Not Joy, but John.
Not Joe, but John.
Not your name, but John.
Not Joe, your name, but John.
Who was the father of John?
Who was the father? Who's John's father?
Oh, come on, Joy. And the mother?
Who's Joe? Who was Zechariah?
Okay, we will pass.
We'll come back. We'll come back.
Pass.
We'll get back to that.
Pass. Yes, we pass. Say pass. Yes.
Amen.
Okay. Next time.
We'll come back to that next time.
They come back to you next time. So can you follow here, John? Now, sasa Zakaria akaingia kunafanya huduma pale.
Then Zechariah went into the house of the Lord and was serving, and then he turned around to the angel of God was standing beside him.
Ashtuke hivi, malaika wa Bwana anasimama pale. Anamwambia aseme mke wako atachukua mimba, atazaa mtoto, na huyo mtoto utamwita jina lake Yohana.
And he said to Zechariah that your wife will become pregnant and that son, she's going to give birth to a son, and you're going to call that son John.
Zakaria akamwambia aseme, itawezekanaje kabisa?
And Zechariah told the angel, how's that going to be possible?
Kwanza mimi na mke wangu si wote tulishakuwa wazee kabisa, tulishaongezeka umri.
Because me and my wife, we are all elders now, like we're too old.
Malaika akasema,
The angel said,
jina langu mimi ni Gabriel,
he said, my name is Gabriel,
na ninakaa katika uwepo wa Mungu.
and I reside in the presence of God.
Nimekuletea ujumbe, lakini wewe uko na doubt kwa ujumbe wangu.
I bring unto you news, but you have this doubt in your heart.
Umesahau ya kwamba anayesema ni yule ambaye amesema ya kwamba anapofungua hakuna awezaye kufunga, na anapofunga hakuna awezaye kufungua.
Do you forget that the person who sent me is the person who says that when he shuts, nobody can open, and when he opens, nobody can shut.
Kwa sababu umeshakia tangia sasa hautasema tena mpaka wakati itakapotimia wakati mwingine.
And because you've doubted, you're never going to speak until the time that is.
Yaani Zakaria alipotoka mule ndani anakuwa anajaribu kusema hivi, inakuwa ni kinywa tu.
And surely enough, when Zechariah, he left the house of God, he tried to speak, but he couldn't. There was no sound coming out of his mouth.
Watu wote wakashangaa.
Everybody was amazed.
Lakini siku ambayo mtoto kweli amezaliwa, wanambeba kwenye hekalu, siku ya kubarikiwa kwa mtoto.
But the day that the child was born, and they were taking that child into the house of God, the day that the child was being blessed,
Huyo mtoto jina lake nani?
what's the name of the child?
Mama anasema, Elizabeth anasema kwamba jina lake ni Yohana.
And the mother was saying that his name was John.
Mbona mwa ule ukoo wenu wote hakuna mtu mmoja mwenyewe ameitwa Yohana?
But they say, how come nobody in your family is called John?
Hili jina limetoka wapi?
Where is this John coming from?
Acha kwanza tumuulize baba yake. Wakakamata makaratasi wampatie baba yake aweze kuandika.
Okay, let us ask. So they asked Zechariah, but they brought it on a piece of paper and asked him.
Anaandika Yohana, na mule mkuandika Yohana tu hivi, sauti tena Jina yake ni Yohana ya huyo mtoto.
And he wrote John. And when he was writing John, and His words came out. His son came out and he started speaking again.
Hawa malaika ndio Mungu amesema ya kwamba unaposhikilia kwa wokovu, unapomcha Mungu, unapofanya mapenzi ya Mungu, hawa malaika hawa ndio unapolala wako na ngoroma zako, wao wanakufunika.
These angels are the ones that God spoke of. That whenever you hold on to your salvation, whenever you trust God, whenever you do the will of God, these angels, whenever you go to sleep and you're snoring, these angels are all around you.
Haleluya! Nasema wanapiga kambi
That these angels will encamp you.
pembeni ya wale wanaomcha Bwana na kuwaokoa, anawaokoa.
And he delivers them.
Kirudia kwa mstari yetu ya mwaka huu, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
If we go back to the verse of the year, hold fast onto what you have, so that no one can come and steal it from you.
Shika sana ulicho nacho.
Hold fast to what you have.
Kwa kanisa la Kingdom Power Church, tambua ulicho nacho, neema ambayo Mungu amekupatia, labda
Church of Kingdom Power, understand what you have. The grace that God has given you,
hata karama ambazo Mungu amekupatia, kama vile jinsi kitabu cha nani kinasema, kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 10.
even the gifts that God has given you. In the book of 1 Peter chapter 4 verse 10,
Tunakuja kukumbushana na Sunday hii ya mwisho kwa ajili ya neno letu la mwaka.
come to remind each other. And this is the last Sunday for the year. And we remind ourselves of the word of the year.
Namna gani umetumikia neno hili?
How did you follow this word?
Namna gani umeshikilia sana?
How hard did you hold on to what you have?
Wewe una jibu kwa ajili yako wewe mwenyewe, na mimi nina jibu kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
You have your own answer for your own, and I have my own answer according to how I conducted myself.
Lakini hacha tuweze kufanya tathmini, evaluation,
But let us evaluate
namna gani umeshikilia kwa yale ambayo Mungu ameweza kukupatia, kwa neema hii uliyo nayo,
how fast we held on to what God has given us. Grace that we have,
kwa ahadi hizi ambazo amekupatia, ya kwamba yeye anapofungua hakuna mwenye anaweza kufunga.
for the blessing, for the promises that He has given you, that whenever He opens, no one can, or no one can shut.
Kwa mstari ile yake ya mwisho, mstari zake zile za mwisho ambao tumetoa neno letu ni kwamba amesema ya kwamba
In that last verse, the last verse where we got our word
hii ya katika kitabu cha Ufunuo
in the book of Revelation.
sura yake ile ya 3 na mstari wake wa 10, tuanzie kwa mstari wake wa 10, inasema ya kwamba,
Revelation, we can start from chapter 3, verse 10, and it says,
au wa 11
you can start on 11.
au 10, inasema hivi: kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi, nitakulinda. Kama vile jinsi tulivyoona ulinzi wa Mungu katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote, ili kuwajaribu wote wakaao duniani. Tuko katika wakati mgumu wapendwa,
We are in difficult times in our lives.
tunapita magumu mengi.
We go through a lot of difficult things.
Kama tungekuwa kila mmoja anaona roho ya mwenzake hapa,
If we could all see each other's hearts,
kama maroho zingekuwa sema, wakati mmoja unapata neema hivi, nikiangalia kama vile kwa televisheni naona vile jinsi roho ya Isaac iko hapa.
you see sometimes like a mirror or television to see how my heart is right now.
Mara nyingine labda ni kufunga macho anaangalia tu pembeni, naye angeona ya kwangu hapa.
Sometimes you can close your eyes and and if I could see his heart, it's a difficult time in our lives.
Ni wakati mgumu, lakini Mungu akasema ya kwamba nitakulinda.
God said that I will protect you.
Haleluya!
Amen.
Nitakulinda kwa wakati mgumu unaokuja katika ulimwengu.
I will protect you. I will deliver you. In the difficult times that are coming out of this world, all the problems and all the issues, hold on to the word.
Shida zote tunazoziishi, shika kwa neno lako, kamata neno lako ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu.
Hold fast to the word that the Lord is my shepherd.
Hata ninapita katika haya, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Even though I may go through this, that the Lord is my shepherd, I shall not want.
Haleluya!
Amen.
Sijui unashikilia kwa neno gani.
I don't know what word you're holding on to.
Na hii ndio sababu ya sisi kuwa na neno la mwaka wakati mwingine.
And this is the reason why sometimes we have the word of the year.
Ushikilie kwa lile neno, zunguka nalo kabisa.
Hold fast on this word. Walk around with it.
Mwaka unaisha, namna gani tumeshikilia kwa ile neno ambalo tunalo?
The year has come to an end. How did we go holding on to this word?
Na mwaka kesho unapoanza, tutakuwa na neno lingine kama vile kanisa ambalo tutatembea nalo katika mwaka huu unaokuja.
And even this coming year, we're going to have another word as a church. Whether we're going to hold, we're going to walk with throughout this coming year.
Lakini katika yote, hii siku ya leo ni kufanya ka evaluation kidogo, kuangalia namna gani ulifanya mwaka huu,
But in everything else, today, do an evaluation to look back, how did we perform?
According to the word of the year.
Tuendelee katika kitabu hiki cha Wakolosai sura yake ya 3
We can continue the book of Colossians, Colossians chapter 3,
na mstari wake wa 23
chapter 3, 23.
hadi 25.
We start from 23 to 25.
Biblia inasema hivi: lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu.
The Bible says,
Hata kama tunaposema neno la mwaka,
even when we speak of the word of the year,
lichukue hilo neno ni lako.
hold on to that word as yours personally.
Wahubiri wanaposimama hapa, tumepata mahubiri mengi mwaka huu kwa ajili ya kuchagua, kwa ajili ya mambo mengi.
Whenever the preachers stand up here, we've received a lot of preaching this year about choosing, about a lot of things.
Stefania akatuhubiri last week ya kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Stephanie preached to us about thanking God.
Vijana wakatufundisha kwa ajili ya kushikilia, kureflect, kujaribu kufikiria Krismasi ni nini, kuzaliwa kwa Kristo ni nini katika maisha yako.
The youth taught us about reflecting. What does it mean about being, what does Christmas mean to us?
Lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu.
Whatever you do, do it heartedly as to the Lord and not to men.
Mnapohimizwa, tunapohimizwa, hacha tushikilie kwa hilo neno,
Whenever you're encouraged, let us hold fast onto the word.
kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi. Sasa kuna faida katika kushikilia kwenye lile neno na unatenda kulingana na hilo neno.
There is a blessing knowing that you're going to hold on to this word and continue to do accordingly.
Aliyetuhubiri kwa ajili ya kufanya declaration asubuhi ya leo na aseme no, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The person who's taught us about declaring every morning and say, oh, no, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Na wakati unapoenda ukipata faida,
And whenever you go and you benefited from,
aliyesema hatakuwa hapo.
the person who said is not going to be there.
Na mara nyingine ni wewe ndio unafaidika.
And sometimes you're the only one who benefit from it.
Kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi wenu kutoka kwa Bwana ukiwa thawabu yenu.
Knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ.
Unapotumikia Mungu, ni wewe utakayepata faida.
Whenever you serve God, it's you who's going to benefit.
Tumalize katika kitabu cha Timotheo wa pili
Can finish in the book of 2 Timothy.
sura yake ya 15, sura yake ya pili na mstari wa 15.
2 Timothy chapter 2, verse 17, 15.
15. Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
It says, be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anamwandikia Timotheo,
Paul was writing to Timothy.
anamwambia ya kwamba jitahidi
He said, be diligent,
kujionesha si kwa mwanadamu.
not to present yourself, not to be seen by a man.
Wapendwa, hata kanisa la Kingdom Power Church,
Beloved, even in Kingdom Power Church, everything that we do,
yote tunayoyafanya, unapojisikia kufanya jambo, fanya kwa moyo.
whenever you feel to do something, do it heartedly.
Usione ya kwamba uko nafanya ni kwa ajili ya faida ya mtu fulani.
Don't see or feel like you're doing something because of someone else.
Instead ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
Instead, it's to your own benefit.
Haleluya.
Amen.
Unapomtolea Mungu,
Whenever you offer to give or you give unto God, the Bible says that test me in this way, and you see how I'm going to open you these blessings.
Mungu amesema ya kwamba mnijaribu kwa njia hii na mtaona jinsi nitakavyowafungulia baraka. Utakapopata hizo baraka tele hizo kutoka kwa Mungu,
Whenever you receive these blessings from God, these are yours.
ni zako. Ni Mungu ndio anakubariki na wewe pia ndio unafaidika kwayo.
God has blessed you. And you're the only one who benefits from this.
Akasema ya kwamba jitahidi kujionyesha kwa Mungu, si kwa mwanadamu, kuwa Kilitumia kwa usahihi neno la kweli.
Rightly dividing the word of truth.
Neno la kweli
The word of truth.
ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu.
The word of truth is the word of God.
Wengine wametuhimiza hata kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
Others encourage us even about reading the word of God.
Acha tuweze kuwa watu ambao tunatumikia Mungu.
Let us be people who serve God.
Kwa nini tumesema si kwa kusukumwa wala kwa kubembelezwa,
Say it's not by forcing or by begging, but something that comes from your heart.
bali kwa moyo, kwa sababu wewe ndio utakayefaidika
Because you're the only one who's going to benefit from it, according to what you have done.
kulingana na lile ambalo utakuwa umetenda. Hata hii kidogo ambayo tumeisema hapa
Even this little word that we've spoken this morning about evaluation, we've come to the end of the year.
kwa ajili ya evaluation, tumefika mwisho wa mwaka. Fanya evaluation, namna gani umeenda mwaka huu, namna gani uhusiano wako na Mungu, namna gani ulivyojitoa kwa kazi yake,
Evaluate how you traveled this year, how you went this year, how your relationship went this year, how you gave yourself to the work of God, how you stood firm, how fast did you hold?
namna gani ulivyosimama imara, namna gani ulivyoshikilia kile ulicho nacho.
What you have.
Tunaweza kusimama tuombe kwa pamoja.
Let us stand and let us pray together.
Yoyote mwenye anatuangalia online,
For those who are listening online,
Yesu alizoea kusema kwamba imani yako imekuponya.
Jesus used to say that your faith has healed you.
Kadiri unavyoona, kadiri utakavyoona,
According to how you see, according to how you're going to see it, even in another time,
labda kwa wakati mwingine, hata kama sio sasa hivi,
even though it's not right now,
neno letu, shika sana ulicho nacho.
a word that hold fast to what you have.
Ndio neno ambalo limetupeleka mwaka mzima huu.
This is the word that has traveled with us. This is the word that has navigated us throughout the year.
Na sasa tunatafanya evaluation.
We've conducted our evaluation, and in this evaluation, we're going to ask God to give us the heart for us to continue to stand according as people who have been approved,
Katika evaluation hiyo tunaenda kuomba Mungu aendelee kutupa roho ya sisi kusimama kama watu ambao tumekubaliwa, ambao tumechaguliwa na tumekubaliwa na Mungu
people who have been approved and chosen by God in His good works, in doing the work of God, the work of God.
katika matendo mema, katika kuifanya kazi yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumesimama patakatifu pako, e Mfalme, kwenye madhabahu yako ambao wewe Bwana unashusha upako. Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya kanisa lako la Kingdom Power Church. Mfalme wa amani, uweze kubariki watu wako, uweze kubariki kila mmoja, e Mfalme. Baba, katika jina la Yesu, tukiwa na action de grâce, avec toute action de grâce, Seigneur, nous te bénissons. Parce que toi, Dieu qui est fidèle, tu nous as donné un bon moment de traverser toute l'année, Seigneur. Et nous voici à peine à la fin de cette année, Seigneur. Tunaendelea kukulilia na kusihi, acha neema yako, e Mfalme, iendelee kudhihirika katika uzima wetu. Naombea kanisa lako lishike kwa neno unalolisikia, e Mfalme. Neno lako likasema ya kwamba na aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tumesikia maneno mengi kwa mwaka mzima. Baba, hacha maneno haya yaweze kuingia kwenye action sasa. Baba, ukitupatia neema na kutujalia, na kila mmoja akiwa na willingness to do your work of God and to stand doing what you want us to do. In the name of Jesus, you are our God. You never change. You are the same yesterday, today, and forevermore. Especially by giving the promises, our Lord, saying that whatever you have opened, no one, the door that you have opened, no one can close. And the one that you have closed, oh Father, no one can open. In the name of Jesus, we are here, Father, and we know that you are our God and none like you. Baba, tenda makuu na maajabu katika uzima wa kila mmoja, e Mfalme. Baba, naliombea kanisa lako la Kingdom Power Church na makanisa mengine yote, e Mfalme, na wote wanaotufuata hata online, wanaotufuata hata kwa wakati huu na watakaotufuata in the coming days, oh Father, in the name of Jesus, we pray for them. Baba, tunapomaliza mwaka huu tumalize with all gratitude, and tunapoanza mwaka mwingine tuanze, Baba, with expectation and the belief. Uinuliwe, utukuzwe Baba, katika jina la Yesu tunakuomba tukiamini. Amen. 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 Kama vile tunaweza kukaa kama vile tujuavyo, Tuko na session
Take our seats as we